Nikaenda kukaa, nikakaa, nikakaa. Sikutaka kutoka ndani kabisa kwa sababu najua nikitoka nje ugomvi ukitokea, labda nikimwambia mtu fulani kitu fulani atakufa. Kwa hiyo nilikuwa naogopa hivyo. Nikakaa kama wiki mbili, alafu kisha nikarudi nyumbani. Nilikuwa najizuia ugomvi ukitokea, nilikuwa najizuia kwenda mabaya, sijui kwenye mashosho, nilikuwa najizuia. Sikwenda wala nini. Hasa nakumbuka nilipigiwa simu ya show. Yaani ndo mara ya kwanza, yani kabla ile siku ambayo kukutana na yule brother ambaye ndio kwenye show ya mdogo wake, ndo mara ya kwanza kuitwa, ambayo kwa hiyo baa inaitwa Mondole kwa Muhaya kwenye show. Tukaenda pale na mimi na huyo Musa sasa, yani nilimcheki. Tumeimba lakini hata mia ukupea, yaani ukupata ukambulia chips yai, chips kuku. Sikutaka hata ugomvi. Nikamaliza pale nikamwambia wewe Musa, mimi naenda kwa nyumbani kulala. Yaani nikawa kama mpweke mpweke hivi. Katulia zangu kimya. Nikarudi nyumbani nikaamua nikae chini sasa na baba na mzee na nani na Maza. Nikaamua niwaeleze ukweli kuanzia mwanzo, yaani ile mwanzo wa story ile mwanzo. Kama unakumbuka kuna kipindi kuna nagombana na yule jamaa hivi na hivi. Yaani mwanzo ile mpaka mwisho, yaani mpaka mwisho. Sikuwaficha chochote. Ndio mama anasema mambo makubwa mnaficha kama hayo. Hayo kwa hiyo hata mwenyewe ungeniua kwa hiyo. Kwa mama kaeka kitu fulani anaona kama mwanae yenyewe ningeingia mambo hayo. Kwa maana hata ila yoyote ningetaka kuna hela nilikuwa nampaga. Kuna kipindi kwa kila wiki nilikuwa nampa 20,000. Kwa maana hela yote kuanzia siku hiyo hela yote nikimpa anaikataa. Anajua anaikataa. Siku hiyo nakumbuka sasa nikaenda studio. So yani sio muda sana nikaenda studio pale nikamwambia Sali nataka nitoe album. Akasema hela unayo? Kumbuka sasa blaza ambaye nilikuwa namtegemea hela hamna. Nikamwambia bwana nitajitahidi nitafute ila nitarekodi taratibu taratibu. Nikamwambia tukakaa pale nikawa namdanganya danganya. Nikarudi nyumbani, yani sasa nikawa nikurudi nyumbani chakula sikuti, yani haeki mama. Chakula sikuti, narudi huku nagongea library, nashinda library muda wote yani. Sasa kabla siku ya leo hii ambayo ni siku ya juzi, yani kabla siku ya leo ambayo naongea ni juzi, yani siku ya nyuma. Nikaenda kwa Masubila pale, Masubila anakwambia tatizo lako limeisha. Mimi mwenyewe sina muda. Sikumuelewa. Ngombe tatizo lako limeisha ila umenisababishia matatizo mwenyewe sina. Ushaona mganga analogeka? Yaani mganga hapa analogwa. Sasa yule hajalogwa, yani yule sijui tatizo limempataje, yani tuseme na yeye kile kifo kilimchukua. Yaani kile kifo ambacho kinachokuwa watu wakifa damu zinawatoka sijui poa na kifo kile kile. Nikajiona mimi yani mtu yani kama sio binadamu. Kama yule tu mganga wangu kafa, mimi atanisaidia nani? Mimi atanisaidia nani? Nikaona hebu ngoja nijaribu tuone. Nikarudi nyumbani nikafanya kama kusudi, nikachokoza ugomvi, nikamwambia wewe kesho ufiki. Kesho ufiki wewe unakufa. Kumbuka Masubila kabla kuniambia hivyo na kabla ya kufa ndo akanambia bwana ushapona. Yaani umeshapona kabisa. Sasa nyumbani nilivyotoka nikachokoza ugomvi kwa makusudi, nikamwambia bwana wewe kesho utaona. Ndio ugomvi mkubwa sio kama mdogo. Nikamwambia wewe utaona. Kama kesho utafika. Ambia hapo kwa sababu hapo mtaani sikuwahi kumwambia hilo tatizo mtu yoyote wala sikuwahi kumjaribisha mtu. Nilijaribisha nikiwa Kitonga kule. Nikamwambia utaona kama kesho utafika. Nikatoka pale nikarudi kwa Pengo, nikajaribisha kama watu watatu hivi nikajaribishia. Kesho yake sikuona mabadiliko yote wala jamaa kufa wala nini. Nikakaa chini na Blaza Kante, nikamueleza shida zangu zote, yani zile zote, yani kwa sasa hivi tuseme mtu wangu wa karibu tuseme ni yeye. Kwa nikakaa chini nikamueleza, akamwambia hivi, bora una imani, mimi sina imani, hebu jaribu kuniambia na mimi tuone kama nitakufa. Nikamwambia acha masiala bwana. Unaweza ukafa kweli. Ambia bwana wewe jaribu. Sasa pale anapokaa yeye kuna jirani fulani hivi na mdada ambaye alikuwa anamkubali sana. Yaani kuna namtaka. Nikamjaribishia Kante pale, mdada anasema wewe utamuua mwenzako kweli, yenyewe mna masiala. Nikamwambia bwana hamna matani. Nikamjaribishia, kamaliza pale yule mdada sasa tunaanza kudate sasa, akanigia jibu langu tukawa tuna date naye huku huku Kivule. Ikaenda ikaenda ikaenda, masiku kama alipita hivi, baadaye tukakaa chini, akanambia kwa sababu gani usitoe nyimbo ambayo inaelezea maisha yako, yani maisha yako uliyopitia yale. Nikamwambia nyimbo naweza nikatoa, naweza zikafika hata 4 bado, lakini sitomaliza. Akamwambia kivipi?
Nikamwambia ile story ni ndefu. Yaani hapo nikamuuliza kiufupi, nikamwambia wewe nimekuhadithia kifupi, ila nikiamua kuitungia nyimbo kabisa sitoimaliza. Yaani ni nyimbo itakuwa ndefu ama nyimbo zitakuwa nyingi, zile albums ambayo inaelezea maisha yangu. Akamwambia haya poa, haina shida. Sasa siku hiyo narudi sasa library mida ya usiku. Yaani kama nuksi hizi. Afika njiani yule demu ambaye ni wa kwangu sasa yule pale. Napigwa simu sasa na yeye mwenyewe kanda, yeye mwenyewe anaambia bwana demu wako ipo kavushwa geto, wanaume wapo ndani wanne wanamshughulikia. Nikasema nini tena? Akamwambia wewe michezo ya huku ndo iko hivyo sasa ya mjini. Kaenda hadi getoni kwake, geto la Kande yeye mwenyewe. Nikafika pale kwa demu nikamkuta ndani. Wanawake hawa. Hana hata habari, yani hana hata habari. Nikafika pale nikageuza tena wanamrekodi tena juu sasa watu walikuwa wanalomba juu kabisa, sio hela yao wamekula. Nikarudi library, muda fulani nilipofika saa 1 nikamtumia message njoo njoo library. Nikamwambia bwana kuanzia leo mimi na wewe basi. Masuala ya mahusiano. Kwa maana tangu siku hiyo nikajua na nuksi fulani. Kwa sababu huyo sio demu wa kwanza. Wengine waliopita nyuma sijui masuala ndo ya mkeka yale sijui nini. Yaani nuksi kibao. Ndio chini Kande akaniambia bwana itolee nyimbo. Masuala sasa unashirikisha sasa masuala ya mapenzi humo humo na yale mambo yaliyopitia humo humo. Ndio nikakaa chini nikaandika nyimbo ambayo inaitwa Mapenzi Hayana Fadhila. Yaani nuksi, yani nuksi tuseme zile nuksi ambazo napitia zipo humo humo na mapenzi kusoma masuala ya mapenzi yapo humo humo. Japokuwa mimi msanii wa Singeli lakini ndio mara ya kwanza sasa kwenda kuimba Bongo Flava. Ndio nikaenda kuitungia hiyo inaitwa Mapenzi Hayana Fadhila, nikamwambia huyo mdada na ilishatoka tayari ipo nanilio.
Watu ambao wanaweza kupata kionjo kidogo.
Naweza kaiwapigia. Mapenzi kweli hayana fadhila, nilimpenda kaniacha mazima, yani ameondoka, sijui kwa nini anafanya kusudi, ila kwangu haina budi nitazoea. Nyumbani ameondoka, sijui nifanye nini, kwa nini hajaniambia mpaka najutia. Leo hii nalia kwa maana najuta kumfokea, laiti ningejua nisingemuacha kaenda. Mimi sio kwanza kutengwa, mimi mbona tawale walitengwa, wangapi wangapi sangesema tupo wangapi wangapi, kwani tupo wangapi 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 ya baada ya hapo ndo tukampigia na singeli ambayo nikamwambia bwana, ambayo singeli inaitwa Nitongozeeni, yani kama unamtaka mke wangu semeni niwatongozee. Na msipate tabu sombaka niwafumanie, rudisheni mali mke wangu niwaachie. Penzi so samani mnataka nini nyie? Sema una bei gani kama mnada niwafanyie. Hoya ukimtaka mke wangu semeni niwatongoze. We jamani, mkimtaka bebi wangu semeni niwatongoze. Mi nasema mkimtaka hani wangu semeni niwatongoze. We jamani, mkimtaka bebi wangu semeni niwatongoze. Ah, mta mzima kamaliza, yani kila mtoto wa mtu ametoka naye, ona kila kona nakimbiza, hadi blaza popa pia kashaluka naye. Mta mzima kamaliza, yani kila mtoto wa mtu ametoka naye, ona kila kona nakimbiza, hadi blaza Kante pia kashaluka naye. Hoya baby nakupendaga, umaraya wako ndo unaonikeraga. Hoya baby nakupendaga, Umaraya wako ndo unaonikeraga, ndo maana mimi nasema mkimtaka bebi wangu semeni niwatongoze.
Kali. Ngoma ni mengi.
Ya, na ya mwisho ambayo kwa sababu kuna sasa kuna chumba kimoja ndio nimekipata hiko. Kinaitwa Amina. Ndio nikamwimbia inaitwa Mtoto wa Jirani hiyo. Uwe mtoto wa jirani shamchomea ubani, amenasa kwangu mimi kizikani. Uwe mtoto wa jirani nishamchomea ubani, amenasa kwangu mimi kizikani. Uwe mtoto wa jirani shamchomea ubani, amenasa kwangu mimi kizikani. 226 navimba naye, 227 natamba naye, 228 natamba naye, 229 navimba naye. Mapenzi kweli hayana dila, oneni kanipenda msela, kwake na nenepa wala silishwa mila, nalishwa vitamu vyenye utamu wa vanila. Ila kwangu kanasa, ona kazunguka kote, ila kwangu kanasa. Oneni sasa mtoto wa mtu yani ananisumbua, katoka kwa sali kwangu kafata kifua, hawezi kuniacha na mapenzi ashamzidia, kinachomuumiza tatizo wivu. Kazunguka kote ila kwangu kanasa, hata wachuna wote ila kwangu hawezi. Kazunguka kote ila kwangu kanasa, hata wachuna wote ila kwangu hawezi. Yeah.
Mtoto wa jirani.
Magoma yako mengi sana, yani yako mengi.
Sasa hivi ni kwamba kila kitu kiko sawa na
Sana, yani sasa hivi ndo nimerudi rasmi. Ambayo ya mwisho, ambayo goma mpya ambayo ndio imetoka nahisi kati ya kesho kutwa itakuwa rasmi, ambayo inaitwa Nishaachana Naye.
sasa ngoma ni nyingi kama ambavyo umetoa.
Yeah.
Kuna inaweza ikawa kuna mtu labda ngoma zako kuzisikiliza kwa midundo zaidi, labda anaweza akazipataje, labda wapi?
Yeah. Yeah, akiingia YouTube atanipata kwa jina la Kizi Khan. Kizi Khan. Instagram yani mtandaoni kote natumia jina hilo hilo moja, sijabadilisha bado. Kizi Khan ile ile nimerudi nayo. Kani ile la Kihindi, Khan. Kizi Khan hilo hilo. Yeah.
Singeli wasanii wamekuwa wengi sana, ni rahisi ama ni kwa sababu gani?
Yeah, wengi sana. Yeah.
Singeli wasanii wamekuwa wengi sana, yaani wakali, ni kwamba Singeli ni muziki rahisi hivyo ama ni soko ambalo lilikuwa limegubikwa kwa muda?
Kwa upande wangu mimi hapa hamna mziki mgumu kwangu mimi hapa. Mtu akiambia nifanye Bongo Flava nafanya, akiambia nifanye singeli nafanya. Sasa sijajua kwa upande wao. Kuna mwingine anaweza akasema bwana singeli ni kitu rahisi, kwa sababu kama mziki wa sasa hivi wa singeli watu wengine wanaita uhuni. Sasa kutokana na maneno machafu wanayotumia yale. Sio kama sisi tunaimba singeli, wengine wanaimba bakola wale, sijui wasikia sijui wale wengine wanaimba zile bakola. Kwa maana kama wengine wanapayuka, sijui anakuambia sijui we dada kwanza sura huna, shepu huna, bwana wako pia unamchuna, kamuulize pele mazuna, mimi mzalamu wa Msukuma. Yaani zile nyimbo zingine wanachana tu wengine. Sasa inategemea sasa kuna wengine. Sasa kama singeli soko zamani ilipotea. Sasa hivi ndio maana unakuta wasanii wa singeli wengi. Alafu singeli kila mwaka. Yaani ndio iko hivyo, kila mwaka au baada ya miaka namtoa mtu. Kama 2019 utashangaa Meja, 20 wakaja akina Kidene hao, 21, 22 akina Kidensa na Jeti, umeona? 23 akaja Stizo, 24 yapo akaja Kpizo, 25 akaja Pateni. Yaani kila mwaka lazima aje msanii hapa treni.
Mtaani wanauelewa vipi?
Mtaani mimi wananipokea vizuri tu, na mtaani tuseme hakuna, si mtoto, si mkubwa, si mzee. Mimi nyimbo zangu ambazo zinasikilizwa na kila mtu, sio ile nyimbo si chafu. Ndio maana mimi kabla kutoa nyimbo, nikishamaliza pale, kama kwenda studio napita kwa watu baadhi kwanza, kwa mablaza na waimbia au nawaambia bwana muziki nyimbo fulani nataka nikaitoe hii hapa. Wanasema bwana katoe, bwana hapo umerong, hapa badilisha na badilisha. Isha kutokea siku nyimbo nzima nimeiandika, tukaenda studio, biti tulilokuta producer akasema imbeni nyimbo nyingine, afu nyimbo hapo kichwani hauna. Kama tutunge nyingine.
Na sasa hivi mama anakupokeaje na na
Bado hivyo, yaani hivyo hivyo tu. So unajua mama ni mama, aweza akamtupa mwanae. Japokuwa anajua mwanae naimba, na kwenye kuimba lazima upitie mambo mengi, lazima uaso huko. Hakuna kijana asiyetamani utajiri. Kwa hiyo atachukulia kawaida tu.
Sawa, na katika zako labda kuna watu ambao wanakushika mkono?
Ya, kwa sasa hivi ambao brother man anishika mkono ndio huyo kama nilivyosema Kanti, ambaye ananipeleka huko Channel 10. Kwa kusema manager sijui. Manager bado. Yaani sisi
Ama
eh?
wanakaribishwa wadau, kwa sababu unajua huwezi kujua nani ataona.
Ya.
Wanakaribishwa wadau kwa ajili ya kuwekeza kwako.
Wanakaribishwa, nafasi zipo, hali ziko wazi. Wakiamua kufanya kazi na mimi sawa, akiamua tushirikiane sawa, mtu akiamua kuja tu tutoe kama kwa kuna goma lingine nipo na Stizo. Stizo huyu watu wanamjua. Japokuwa yeye akaniambia bana, mimi kwa sababu wewe msanii mdogo utanigia kama 200,000 tutafanya. Kwa maana nyimbo ile mimi nimerekodi nusu. Anataka nimtumie WhatsApp afu yeye aingize sauti afu tutamalizana juu kwa juu. Ndio maana kwanza najipanga kwa sasa hivi. Ndio maana sasa natafuta kwanza collab za watu wale wakubwa. Kimziki tunashirikiana. Yaani mwingine akija bwana akamwambia tunataka tutoe collab, simkatazi. Nafasi hivyo. Mwingine akitaka kuwekeza hela zake show zile. Kwa sababu jambo la kusema studio kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi hakuna studio inanipiga chenga. Yani studio mimi naweza nikaingia studio na nikarekodi. Jambo limebaki kushuti. Kushuti tu ile video ili uonekane basi.
Hiyo ile quality
Na studio pia, na hata studio hivyo hivyo akaamua kunipeleka, kwa sababu studio hizi tulizokuwa nazo sisi mitaani ndio sasa unaimba, lakini sio kama zile studio ambazo tunazitaka sisi tufikie huko juu.
kali.
Maana studio unaweza kuenda kuimba ina mafua.
Una kipaji kikubwa sana, hongera sana.
Yeah. Sawa, nakaribishwa. Mtu akitaka namba yangu 07 48 20 26 26, 07 48 20 26 26. Kazi nafanya kila sehemu, sio kama eti hata kwa wale wenye movie wakitaka labda movie zao zingizie sauti afanya, sio kama hatopenda labda melody yangu hapo kuna, kwa sababu genge letu niliotoka kule kuna mtu ana sauti kama Jux Copyright vile vile, wapo mwingine kama Jay Melody vile vile, ndio wewe Shemi nakwambia watu muziki, yani tupo wengi sana.
Wewe ni msanii ambaye
Ya, yani akiamua tufanye, yani na yani akiamua sijui tufanye mziki, hata wanakwambia sijui walapa huu hapa sijui kuna huyu kuna jamaa mmoja anaitwa, japokuwa sitaki kumtaja maana anaona huyu msanii mdogo hapa ananaibisha, mkubwa tu nilimwandikia rap langu mpaka leo hajaja kunipa studio, na alikuja.
Dokta wakija na Bongo Flava, reggae, taarabu,
Nuhu Mziwanda pia unamjua Nuhu Mziwanda huyo, na kama ananisikia anisikie, alishawahi kuja pale studio kwa Power Record. Sio kama hatujatoa naye ngoma, ngoma ziko pale, anajua kazi zetu. Alikuja na msanii wake ana rap, sitaki kumtaja, alitaka rap fulani ila matusi, anakwambia bwana usifie sehemu ya asili ya mwanamke. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana, baada ya kuzama nikaibuka na mada, tega sikio sikilize simu ya dada, simu ya dada inazama kila beti, mzungu alipiga mpaka kaandika please wait. Kwa hiyo nikamwandikia ile mistari, sio kama sijaisikia kwenye redio, nimeisikia na ila hajanipa mpaka leo. Nimemwandikia na wanaandikia watu wengi, kuna Zagamba pia ananijua, watu wengi tu. Mwingine akihitaji bwana, mimi nahitaji kuandikiwa tu kwenda kuimba naimba mwenyewe.
ili kuepukana na hizo mambo kwamba unaandika watu wanatoa ngoma, inabidi sasa aidha ulipo kabisa ndo uandike ama upokee advance uandike ndo mambo.
Na studio pale kama pale tunavyotegemea wasanii waandishi ni wawili, japokuwa tuko nane. Umeona? Kwa maana tuseme mimi hapa ni mwepesi sana kwenye singeli uandishi. Alafu kuna mwingine Bongo Flava. Bongo Flava mimi ukitaja ni kuandikia utanisamea kwa sababu Bongo Flava mimi naiweza sana za mapenzi, yani zile za mapenzi tu, zile za kulialia. Lakini ukitaka sijui kama ya Mario sijui na unataka papa zile, zile sasa utaji kuumiza kichwa sasa ukae chini. Lakini unaambia sijui singeli sasa hapa imbia kitu chochote. Fast.
Sawa bwana, sana.
Yeah.